Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amekabidhi nyumba kwa ajili ya makazi ya Bisubira Hamis Yusuf ambaye ni mjane mwenye watoto wanne, wawili kati yao wakiwa ni walemavu wasioweza kujihudumia. Kukabidhiwa kwa nyumba hii Bisubira kulikosimamiwa zaidi na halmashauri ya wilaya ya Kati kuna kuja kufuatia kuzagaa kwa video katika mitandao ya kijamii iliyomuonesha mama huyo wa makamu akihangaika na watoto baada ya kibanda alichokuwa akiishi na watoto wake kudondoka kutokana na mvua kali za vuli mwaka jana wa 2019. KTV TZ Online pia tulisimulia kisa cha Bisubira katika moja ya habari zetu.
Na kuomba sasa uniridhie nifungue mlango iwe ni ishara ya kukukabidhi na baadaye nikukabidhi ufunguo. Taasisi mbalimbali za binafsi na za serikali kuweza kufanya kitu cha namna hii kwa kweli inaturejesha kwenye ile dhana ya umoja wetu na dhana ya utu miongoni mwetu, kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi kati yetu anayeishi bila ya matumaini na kufahamu kesho yake. Ninaamini hata pale ambapo Bisubira atakosa mlo mmoja kati ya milo mitatu kwa siku, walau kuwa yuko kwenye nyumba ya namna hii ni faraja kubwa sana. Ni faraja kwa sababu jitihada zilizofanywa kumfikisha hapa ni kubwa, lakini na kilichopatikana kinaonekana kina ubora wa hali ya juu. Niwashukuru wasimamizi na wale wote waliojitoa kama walivyotambulishwa, kwa sababu ni wengi, na niwapongeze sana kwa uzalendo wao, kwa sababu walichokifanya ni uzalendo. Wengi tunafikiri kwamba tukizungumza dhana ya kulipenda taifa lako, dhana ya kuipenda nchi yako, tunaizungumza kwa nadharia, lakini uzalendo huu wa ujenzi wa hii nyumba unaakisi kwamba ile dhana ya uzalendo tumeitekeleza kwa vitendo. Na tumeitekeleza kwa vitendo kwa sababu hakuna aliyejali. Wako waliotumia fursa hiyo kuchangisha fedha wenzao au kukusanya michango kupitia kwa wenzao. Wako waliotoa wenyewe kama ni wao. Wako waliotoa nguvu zao, lakini pia na ziko taasisi ambazo zilijitoa kwa namna ya kipekee. Nimpongeze sana ndugu yangu Zahor, sijui kama yupo, maana nimesikia tu jina, ambaye aliamua yeye kujitoa kwa kuanza kumuhifadhi huyu mama. Na huo ndio utamaduni wetu wa Zanzibar. Wananchi wa Zanzibar anapopatwa na tatizo mmoja wao, waliobaki basi huwa wanachukua dhima ya kumsimamia ili kupunguza ukali wa tatizo alilonalo.
Awali akimkaribisha mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Hamis amemwelezea mkuu wa mkoa namna halmashauri ya wilaya ya Kati ilivyofanikisha kukamilika kwa ujenzi wa nyumba hiyo.
Kwa hiyo tuanze kuishukuru Kamisheni ya Ardhi kwa kuturuhusu kuridhia kuijenga hii nyumba hapa, lakini tunashukuru sana vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kati. Wao ndio wa kwanza kwa kushirikiana na vijana wetu wa halmashauri waliokuwa wakifanya hii kazi ya kujitolea kujenga hii nyumba. Kwa hiyo kuna fedha tulizozitumia za mafundi, lakini kazi kubwa tumefanya katika ule mtindo wa kujitolea na kujenga taifa. Nyumba hii imejengwa kwa njia hiyo ya ujenzi wa taifa na umesimamiwa na vijana wetu wa halmashauri ya wilaya Kati na UVCCM wilaya Kati. Lakini niwashukuru wale ambao walitoa misaada mikubwa zaidi kulinganisha na mingine. Misaada yote ilikuwa mizuri na tumeshukuru kupatikana kwake, lakini wapo waliojitoa zaidi. Kwa maana kila siku ilikuwa wanauliza bado nini, bado nini, kila wakati wanapiga simu wanauliza bado nini, bado nini tufanye hapo, tuongeze nini. Watendaji wetu wa ofisi ya mkuu wa wilaya wakisimamiwa na katibu tawala wa wilaya, lakini pia watendaji wetu wa halmashauri ya wilaya Kati wakisimamiwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kati. Bila wao hii kazi isingeweza kufanyika kwa ufanisi huu. Lakini la zaidi, wafanyakazi Wa ofisi zetu hizi mbili ndio ambao wameweza kujitoa. Kila mtu kajitolea, ano kijiko, ano upawa, ano mwiko, ano sabuni, ano pazia, ano kitanda. Tukaweza kufanikisha vile vitu vya ndani ambavyo utakapotuzindulia nyumba vimo humu. Hiyo ni michango ya wafanyakazi wenyewe.
Pamoja na magumu aliyopitia Bi Subira, ambaye ndiye mlengwa wa nyumba hiyo kwa niaba ya watoto wake, ameelezea kufurahishwa kwake baada ya kuhamia katika makazi hayo yaliyo mapya kabisa.
Leo nimekabidhiwa nyumba, nashukuru sihaba, alhamdulillah. Na nimefurahi sana kukabidhiwa nyumba hii kwa sababu ya nilikotoka, na pia nashukuru wale wafadhili wote waliosaidia mpaka ikafikia hapa pamoja na serikali. Nashukuru sihaba, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atujazie baraka na atupe heri inshallah. Maendeleo, kwa sababu nilipotoka nilikuwa naishi katika banda la mgongo, na nilipokushaanguka ndo nikanazidi maisha kuwa magumu. Lakini sasa hivi sihaba nashukuru nishapata nyumba hii na misaada ya watu bado wanakuja akinigaia. Kwa hivyo nashukuru sihaba. Hapo mwanzo kabla sijafikwa na mitihani, shughuli zangu nilikuwa naenda mwituni kutafuta nazi, nikipata na kuja nikiuza tena najiendeleza kimaisha.
Wewe ni mama mwenye familia, ni ipi mikakati yako katika kuhakikisha familia yako inaendelea na maisha?
Mie ni mama mwenye familia, lakini kutokana na hali niliyokuwa nayo, kwa sababu na watoto walemavu wawili wale, kwa hivyo siwezi kusema natoka kwenda kuhangaika kimaisha, kwa sababu wale watoto wanakuwa ndani hawana mlezi, na dada yao yule mkubwa lakini anasoma skuli. Kwa hivyo nilikuwa naomba kwa wafadhili wengine kama wapo watakaojitokeza inshallah wanisaidie, wanitafutie kama jambo ambalo litakuwa linaniendeleza, kama ni mifugo au biashara, jambo lolote ambalo atajua hili tukimwekea karibu litamuendeleza na familia yake.
Tumezungumza pia na baadhi ya wahisani walioguswa na kujitokeza kumchangia Bi Subira katika kukamilika kwa ujenzi sambamba na kujikimu kwake yeye na familia yake katika kipindi kigumu alichokuwa akipitia.
Kitu kilichonisukuma kwa ufupi, Bi Subira alikuwa yupo katika eneo la nyumbani. Kwa hiyo katika zile changamoto zote za yale maisha ambayo alikuwa akiishi, sisi tulikuwa tupo naye karibu. Kwa hiyo ikawa hatuna budi, na kama alivyoelezea mkuu wa wilaya kwamba banda tayari lilikuwa lishaanguka, kwa hiyo hatuna budi kumsaidia huyu mama.
Maisha magumu peke yake akiwa iko kijana ni tofauti na akiwa na hali ya watoto ya ulemavu kama ule. Kwa hiyo katika matokeo yote nilikuwa nimepambana nayo, hili lilinipa hisia zaidi kwamba ana tatizo mawili mpaka matatu kutokana hana pa kuishi na watoto hali kama ile, na yuko hali ya mjane ikiwa mwanamke mwenzetu. Ndicho kilichonishangamoto kupiga spidi zaidi kwa kutaka awe na hali kama wenzetu.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.